Babe na mine, they are very faithful, truthful and wamejishindia our 10,000 Kenya shillings. So Kevin Mugendi,
Yeah.
you can check kama imefika. Jina?
Susan Wageni.
Yeah. Si ni hivyo? Karo, see, I thought you'll be happy. Guy. Oh, amesema nalia kwa nini Karo? Mama, right now, usinidanganye, ai una bleed ama?
Yeah, but not that much. Ni ile ya kuspot spot.
Spot spot.
Yeah.
So, Kevo, kesho mnaweza enda mfunge biashara, take care of this family. Murauke hosi mapema asubuhi, mnaweza kuja kufunga biashara jioni ama mtafuta mtu mtaachia. Go to the hospital, hii levels wakwambie ni nini.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. EASTERN TV, bringing you the best from the streets.
Okay, daktari, reason as to why wanasema you are bleeding.
You're not given a direct information of what is going on. So mara unaambiwa pana, wait for some time, take this medication. Saa ingine unaambiwa ni stress, saa ingine unaambiwa ni pressure, hata uko confused. One, you try, unaacha ku overthink. Funny enough, I'm not stressed. Isipokuwa tu ni ile unafikiria life like, okay, ninapata mtoto, huyu mtoto anahitaji their bills. Isipokuwa hizo na si stress, it's kufikiria tu kama binadamu. But you ain't stressed. And then unaambiwa mara sijui go rudini next week. Unauliza tunaenda wapi?
Si hata public hospital mngeenda.
The problem is right now nothing comes for free. Nothing is free. Yes, in as much as it's a public hospital, it's not free. So lazima kuna ile pesa mtaitishwa. So ni ile mnaangaliana mko zile za tunaenda kuitishwa pesa. Hata ukiitishwa 500 huna. Unaenda kufanya nini? You see, sasa ni ile unaambiangwa hata even before daktari akushughulikie unasikia sijui lipa consultation fee. Sijui lipa hii before uone daktari. Sasa mnauliza unaenda wapi?
So the first one will be miscarriage ikiwa 2 to 3. The second one?
3 months.
3 months.
Yeah.
So umekuwa na previous miscarriage. Nimesikia umebleed for so long. Si ni kweli?
Yeah.
Daktari bado wanakuambia you okay.
They don't tell you directly you're okay. They just tell you you'll be fine.
You'll be fine.
Yeah, because there is medication. Kuna ile sometimes imeacha, like because from 3 months ilikuwa imeacha kabisa. Ikaacha, and then I started bleeding again when it was 5 months.
5 months.
Yeah, ilikuwa imestop like completely until one day na unaamka unajipata umespot. Si mingi but you can tell umespot. So ni ile mnaambia na nimespot, mnaenda hosi, mnaambiwa maybe it's a false alarm. So tukapewa dawa.
False alarm kama una bleed.
That's what we were told the first, because that is because tulianza clinic tumechelewa. Unaona ukiwa umezoea bad things happening, you're like hiyo 3 months you are like ama tuongoje ama pia ikifika miezi 3 itatoka. So ikafika miezi 3 na ikasurpass. So we are like, okay, now after here this is where we go to hospital. It's not a lie. We have to start clinics and everything. Juu tulianza clinic ikiwa 4 months and a half.
4 months and a half.
Yeah.
Mlichelewa.
Yeah. Sasa ni ile mmezoea bad things happening. Sasa mlikuwa mmekaa tu hivi mko na uoga. So 4 months and a half we went to hospital, and then now about 3 weeks later that's when I spotted. So ni ile mnaenda hospitali mnaambiwa ni false alarm. And then unaambiwa ni juu Ulikuwa na bleed, now it might be the reason. So again it stopped kabisa, completely. So I started going on with my chores tu za nyumba juu sikuwa job. And then now 6 months ikaanza tena. So nile inakuja, it's not heavy, but you know it's not even a spot is not okay because it's risky. Hata mi kwa akili ninajua ni mbaya because nishaibeba ball full term. I know you shouldn't be bleeding when you're pregnant. So with that, nile sahi mko in and out of hospital. Right now we are going in a private hospital because public mingi sahii unaenda unaambiwa hizi services haziyuko, zingine ziko. So sahii we are just there.
You just go. When was the last time ulifanyiwa scan kujua progress ya mtoto?
Last week.
Last week when?
Monday, yeah.
Monday.
Yeah.
They did the scan wakaona mtoto anacheza vizuri.
Yeah.
But sasa mimi nataka kuelewa point ya wewe kubleed na mtoto ako.
Sometimes it's funny because sometimes ye unyamaza, like you go a whole day hujamsikia.
Mtoto. Okay, unamsikizanga unasikia maybe do you have a place where you write kakicheza you mark after sometimes kakikik una mark?
We don't mark, but we know how the baby reacts to certain situations. Like kuna venye if like babake anitap tumbo mara mbili, automatically the kid starts playing.
Hebu tap to. So when the dad taps the baby, mtoto anacheza.
And there are times she,
So iko hivi, unafaa kujua mtoto time yenye anacheza, hafai kushinda the whole day kama hajacheza.
yeah,
Si ni kweli? So hata kama daddy ako mbali akuje tu amtap. You can have a paper and a pen where you mark. Unachezanga hii time after duration ya hii. Kuna time unaweza mtapa akose kurespond.
Yeah.
Akuwe maybe amelala.
Labda tukiwa tumekasirikiana.
Do you know why? Mtoto sasa unaona mtoto ni mama yake mdogo.
Yeah.
So kama umekasirisha mama yake, don't expect the baby to hug you. Never.
I know.
So you have to ensure that this mama is very happy, ako jovial. Kama unasikia shetani wa kukasirisha anakunusa, mwambie riswa, toka, asikukaribia. Huyu ni mama ya kama yako na baba kama yake kingine.
Yeah.
So mami, nimesikia ukisema ati you don't, haujaenda hosi sijui maybe 1 2 3 and 3. Umejaribu hizi referral hospitals, hizi maybe hosi kama Mbagathi, Kiambu, Kenyatta?
Honestly, no, the referral hospitals, no. Because we hatukuwa na like najua ni zile hosi unaambiwa lazima ukuwe referred.
No, it's not a must. You can do walking. Uingie. Jifanye tu fala, hawezi kuambia ati toka. See, people do go to clinics hizo hospitali, but sasa watu wanakuanga na ile mentality lazima uko na referral. It's not a must. Wenda walking at least level ingine ndio wajue mtoto ako vipi. 7 months old ni mtoto mzima. Ni mtoto anaweza zaliwa na akuwe ako na afya njema. So you need to work on that. I don't know what you're gonna do. Na sitaki mniambie mlilipa SHA.
Yeah, we did.
Iko active sahi.
Yeah.
Sinafanya tu.
Yes.
Mama, right now usinidanganye, ai una bleed ama
Yeah, but not that much. Ni ile ya kuspot spot.
spot spot.
Yeah.
So Kevo, kesho mnaweza enda mfunge biashara, you take care of this family.
Yeah.
Murauke hosi mapema asubuhi, mnaweza kuja kufunga biashara jioni ama mtafuta mtu mtaachia. Go to the hospital, hii levels wakwambie ni nini. Because bleeding, it's a sign. It's not a good sign. Si ni kweli?
Yeah.
You have to take care of this mama na katoto kake. Hatutaki past ijirudie, but we are praying God that will make a way. The God, mtoto atazaliwa akiwa healthy, same case to the mama.
Yeah.
Hizi ni mashetani tu na zimeshindwa katika jina la Yesu. Shetani
Yeah.
Amen.
hana nguvu.
Yeah.
We trust in God na mama, mambo itakuwa sawa na usijipe stress. Stress nayo isikunuse.
Right now, najua sahi, okay, as a mother you're pregnant, you're sporty, hiyo kitu by this
Yeah.
nasikia yeah, I know the feeling.
Inakupeanga.
Unaamka unaona umespot, you are carrying the kid, alafu unaona hachezi, hiyo kitu inaweza kushtua as a mom, si ndio kweli?
Kushtua.
Yeah.
I know even you are not having peace of mind. Kusikia bibi yako akikwambia maybe anatumia pad na ako na mimba, unajua hata hiyo ni kitu ya kushangaza.
Yeah, sana.
I've never heard of that. So wanasema hii kuspot, there is no medication yenye unaweza pewa istop kabisa.
You given, but ni ile unapewa, si umepewa medication, nimepewa medication kama leo, ninakunywa leo, kesho ina haiko, then 4 days later hujamaliza hata dose, inaanza tena. Ama saa zingine ukimaliza dose, you stay 2 days without the medication, inarudi tena. So you are like, okay, back to square one. Now you see, now hapo ndipo shida inakujia
So hapo ndio shida inakujia.
hapo. Yeah.
Okay.
So cause una understand, okay, nimeanza kubleed tena, so you must call him akiwa mahali yako, akiwa hapa job, naanza kumwambia, "Oh, I'm bleeding again." So hata saa zingine anaona simu yako na labda hata si huko msick, anaona tu simu yako anashindwa, "Ah, kumeendaje?"
Kuna wasiwasi.
Saa zingine hata anachukua tu amekuuliza, "Uko sawa?" Because anajua you call most of the time when there are issues. Now you see, hata yeye unampea hiyo pressure 'cause anashinda saa zingine hata akikuja job mara mob anakaa na stress, hajui uko aje kwa nyumba. Sometimes anashinda, nitakosa kwenda ya nitakosa kiasi niuze, niko na customer.
Ni sawa, uza pesa kwanza. So Kevin, ile kitu naweza kwambia, you can go to either the hospital, mtoto angaliwe, and then we will communicate.
Yeah.
So guys,
Tutaenda kesho.
mtaenda kesho. Ona hiyo uji vile inati. Desi unamwaga mate kwani una hii kikombe ndio mnauza 20 bob? Hiyo yote. Karo, hiyo kikombe yote ni 20 bob. Sio 30. No wonder basi wananuna. So guys, if you are outside here, you know a best hospital you can refer this. Ama if you are a doctor there, ni advice gani unaweza pea Karo? Juu mtoto lazima atajuliwe akiwa healthy. Hiyo mambo ya bleeding nimesikia leo, maybe there are people who bleed, but tumesikia amekuwa akibleed for sometimes, anapewa medications, ina stop, inarudi, anaambiwa sijui ni stress, ni pressure, nini nyingine anakwambia,
No, most of the time ananiambia ni stress.
lakini womb iko sawa kabisa, tumbo iko sawa kabisa,
Yeah. Sometimes it's painful.
unasikia uchungu?
Yeah. Sometimes inabidi hadi usiku unapata mjalala because it's so painful.
Okay, uchungu tumbo ya juu ama ya chini,
Yeah. Chini, like it gets so painful to a point.
kama ile ya first labor ama ni ile tu kuuma kama period pains,
No. Yeah. Not the labor pains, but you feel pain adequate, like ni kama kwa mishipa.
Kwa mishipa ukimguza hivi unasikia uchungu.
unasikia uchungu.
Yeah.
Na ukienda hosi waambie what wanafanya nini na ni hosi gani hiyo mnafanya nini shuali, mtu anauma na tumbo na namspot, namwambia two things will be okay with time,
So sometimes it's even hard sleeping because you wake up, it's painful. So inabidi nimwamshe nimwambie, "Hey, manze."
akusugue.
Sometimes it's not even hadi anisugue, you are like, "Ai, sioni nikifikisha morning." And he's like, now he has to sit there. So mahali utaanza kulalia naona tena ni kama kuenda unaenda.
Ah, kuenda nayo huendi. Oh, it's too early hour. You're still young. So
So sometimes it's painful, really, really painful. You find yourself umekaa, unaumwa, unajaribu kunywa hizo dawa amekupea, haiwork. So inaenda hivyo yenyewe inatulia.
Inatulia.
So that is when you sleep. So once you sleep at that time, maybe it's already 4 ama 5, ndio anafaa atoke.
Kuja fungue biashara.
Akuja afungue juu mandazi atapika hiyo masaa. Sasa unaona ni stress. Sasa yeye ni yeye. Juu mi niko at least juu mchana nisipoumwa nitalala. You see, now yeye ndiye anabaki. Most of the time hakulala. So unless nikuje ka mchana nikikuja kuchagua cereals ndio atakuja nimwambie tulina hapo kwa ukuta ulale kidogo. But you see, that is now another tough thing because lazima alale. Hawezi kaa hivyo bila kulala. Akiexpect atakuja kulala jioni, anakuja tena anapata, ai, nimesema tena ninahisi uchungu somewhere. Now you see, now it's like a cycle. So he knows he won't sleep. Haezi tena lala niache hapo.
So I know mafans wetu, we have the best gynecologists, the best doctors. Maybe wanafanya na hizi referral hospitals, you can reach out to help this family where they can start. Najua some, as long as you have SHA, I guess these hospitals zinafanyanga. I guess ile pesa mnaweza maybe hitaji ni ya scan, hiyo ndo najua mnaweza toa maybe 1500, but mtoto akiwa healthy, pesa utafuta na pesa hupatikana. So guys, watu wa kuomba, kindly remember this family. Those doctors, ama unajua uko hapo, unajua the best hospital, hala me. I can refer them easily, ziko na levels. Usitaki kwa mseme msiende private, msiende public, but for now even this public hospital kuna zenye nzuri zenye ziko kama Kenyatta, Mbagathi, Kiambu, hosi kama hizo, si ni kweli?
Yeah.
So guys, my phone number is 0715072779. Kama uko hapo unaweza boost hii family na maybe unataka what do you make, give them away ama the way forward unafanya na hizi hospitali kubwa, maybe unajua na daktari fulani, niambie Suzy, you know what, mwambie wakuje, I'm gonna refer them. This loyal couple, we have to ensure that they're so loyal mpaka kwa labor. Huyu mtoto ni wetu. By force, by fire, you have no option. We have to take care of this family. So it's my phone number. My phone number is 0715072779. Suzy. You can holla me, waambie kama unafanya na Kenyatta, niambie Suzy, wacha kuja. Kama ni Mbagathi, Suzy nitashughulia hilo couple. Huyu mtoto anaitwa Suzy Vibes. Mimi sitaki kujua kama ni kaboy ama ni kadem, but najua ni kadem, lazima kaitwe Suzy.
Yeah.
So guys, what mtaambia nini mafans wetu wa kufanya? Najua kama unajua gynecology the best. Hala us, mnaweza waambia nini Caro before we wrap up?
For me, first of all, say thank you. Because to you, kwa Jesse na kwa mafans, because kama si wao, all this would not be possible.
You're welcome.
In as much as kuna the bad things that are still happening, and tunajua if God made a way for the rest, even me ata find a way.
Amen.
So for this we thank them, because kasi support yao hii haingekuwa possible. Because mtajia tulikuwa tunajiuliza kama pesa ya food haiwezi patikana, ya kazi ndio itatoka wapi? So now we say thank you for their support, because funny enough, chenye wanatumanga unafikishanga. Wakuja wananipigianga simu hadi saa zingine kaa nimelala. Umelala na pesa imeingia. So thank you so much, because ungetaka kutumia hiyo pesa ungetumia na ni tusijue, but you didn't. Unatujulianga hali hata kaa hukujangi physically most of the time, which saa ingine naelewa job, you have a lot of things on your plate, but thank you for always making time.
You're welcome.
Yes, na we will be grateful for any idea of any hospital we can go to and tutasaidika. Yeah, but thank you for everything.
You're welcome. Kevo, utaambia nini mafans wetu?
Thank you once again. Kwa majina ni Kevo.
Sharia Karo. Thank you, Suzy. Thank you. Thank you, my friend. Mi kitu nitasema, aki guys, niko na haja na huyu mtoto. And seriously, niko na challenge. Challenge yenye naweza sema kwa saa hii sina uwezo na sina, but najua Mungu atanipa hiyo way. But kabla nipatie, I need just a little support from you. Guys, sisi wote tunahitajika hii dunia na kuhitaji wewe unanihitaji. I need her to be good. Kwa saa hii, hii ndio inanishikilia kulipa rent, kumwangalia, na asanti sana. Juu kama si nyinyi hatungekuwa na hii uwezo. But thank you once again, na ninaomba tu tafadhali kitu namuhimiza huyu mtoto namhitaji. Walai huyu nitaji, namhitaji kabisa. Thank you and thank you. Asante sana.
So guys, mpaka nasikia tu vibaya, Mungu atatenda. We should not give up. So saa zingine tuna feel like giving up, that's when God anakujanga anasema, you know what, my children, I'm here. I have been here. It's not time to give up.
Yeah.
Si ni kweli? So maybe mnakaa hapo mnajiuliza, God, why you going? We are passing through this. Tulipoteza wa kwanza, wa pili, what now? Huyu mtoto ni baraka. Na kakikuja kaboi kanaitwa Baraka.
Yeah.
Nimekatafutia jina, kanaitwa Baraka. Si ni kweli?
Yeah.
So we're gonna communicate na in case nisikia mtu anaweza tupia an idea ama referral hosi yenye mnaweza enda kesho, we going tomorrow.
Yeah.
By saa 2 nataka kusikia leo nikikupigia niambie Suzy, tuko namba 5. Ni sisi watano kuchukuliwa.
Yeah.
Si ni kweli?
Yeah.
So make sure amekula breakfast before you go to hosi, asiende kupimwa ambiwe njaa iko juu sana nini.
Yeah. Thank you. Yeah.
So kesho amke vile tu amkanga 5 kupika, you cook for her, then you go.
Yeah.
Atamekea before nice. Sawa. So
Yeah.
so guys, until next time. Bye bye.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.